Kuna watu ambao wana kimuhemuhe, wana kichaa cha hela, wana kihoro cha pesa, wana kifafa cha hela, wana homa ya hela, wana korona ya hela. Yaani wana kifafa, wana mahangaiko ya pesa. Ukitaka kujua kama pesa zina kiwewe, nenda Mirerani ukute mtu aliyepata milioni 100 amekaa kule kwa roho ya kibarua, ametumika miaka 10 kwenye hayo mawe, amevunjika na mikono na miguu na ngeu. Siku anapata milioni 200, milioni 300. Mimi niliwaona, nilikuwa dukani kwangu Arusha, na nishatoa tena ushuhuda hapa. Nilikuwa nimejenga nyumba yangu ya kwanza kijijini, namjengea mama yangu nyumba na baba yangu kijijini miaka ya 97 Arusha. Nilikuwa na maduka ya nguo Arusha, na duka langu lilikuwa linauza nguo fulani, katalogi nzuri sana za, nilikuwa nachukua India, nilikuwa nachukua Bangladesh, nilikuwa na mikataba na Wahindi fulani kutoka Bangladesh. Kwa hiyo tulikuwa tunauza nguo classic nzuri sana. Sasa wale wa jamaa wa Mirerani wamepata hela miaka hiyo ya 97. Mimi ninajenga nyumba nyumbani Mchaga, halafu nimekwama, nyumba imefika kwenye lenta, nimeshindwa kupaua na ninakimbiza umasikini utoke. Kwa neema ya Mungu nikaomba tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka wa 97, nitaukumbuka milele. Mungu alinionekania kwenye maisha yangu. Niliokota dodo mchangani jamani, yani mahali pasipokuwa na matunda nilivuna siku hiyo. Nimekuja nimejichokea tarehe 24 nimekuja dukani, halafu nilikuwa na dead stock, sikuwa na, kuna container nilikuwa nasubiri la nguo mpya limechelewa bandarini, nina stress ya Christmas. Unajua wafanya biashara wa nguo unataka wakati wa Christmas uwe na mali mpya. Sasa mimi ya kwangu ilikuwa imekwama bandarini, haijatoka. Kwa hiyo tuna dead, wanakuja Wahindi pale wa Last Image Arusha, wananiuliza mbona hujaleta nguo mpya? Kwa hiyo nina dead stock. Mungu akanionekania. Wakaja watu kutoka Mirerani, vijana wamepata hela, wameagiziana hilo duka. Nguo zangu mimi nilikuwa nauzaga, hakuna nguo ilikuwa inazidi shilingi 10,000 that time. Ilikuwa inaanzia 10,000 kushuka chini. Majinsi mazuri hivyo. Vitu vya katalogi. Na nataka niwaambie wapendwa, nguo sio hapa Dar es Salaam, nguo Arusha. Yaani ukitaka kufanya mashindano ya kuvaa kupendeza uende Arusha. Sio unavaa nguo hapo unashunguka hapa Kijitonyama. Hapa kuna nani hapa? Hapa Dar es Salaam. Dar es Salaam kuna kuvaa hapa Dar es Salaam. Arusha mtu anakosa chakula, analala na njaa, lakini atokeje? Arusha. Arusha wako kama Black American. Yaani ukienda Arusha ukutana na watu wanakuvalia, yaani wanavaa, Arusha wanavaa. Hata mimi ukiniona namna ninavyokutokelezeaga spirit kutoka Arusha hiyo. Sio hapa Bongo. Hapa Bongo mnachanganya kama Christmas tree hapa. Hapa nani anavaa? Hapa ukienda Arusha kwenye shughuli ukiona watu utafikiri kama wanaonekana kama malaika, like an angel wakisimama mahali. Arusha kama wakati wa baridi, mipulneki, misweta, mikoti kama Marekani, mikofia kama unafikiri wanakaa pale Washington DC. Yaani ukienda haya huwezi kuyavalia Mbagala. Haya huwezi kuyavalia Manzese, huwezi kuvalia Kariakoo, joto utapasuka. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Sasa wale wa jamaa wakaja dukani kwangu. Mtu wa Arusha nguo. Kwa hiyo akapaki mapikipiki pale nje toka Mirerani, wamechafukwa, wana hela, wanaumwa wenyewe, wanasema. Wanasema na hela babangu naumwa. Yaani na hela naumwa. Na mimi Mchaga napaua nyumba sina hela. Yaani Mungu alinikutanisha na, oh my God. I can imagine. Naweza kukumbuka namna ambavyo ninafurahia. Mungu anipe tena siku kama hiyo kabla sijafa hapa duniani. Haleluya. Ni siku ya kuvuna ilikuwa, mavuno. Walipofika wakasema hili duka tumeagiziwa kutoka Mirerani, tunalijua, tunataka viwalo. Nikamwambia hapa mmefika. Sasa mmoja, advertisement ya kwanza, mmoja akachukua milioni 1 akafuta jasho hivi.
Anasema hatutumiage tena nikashifu babangu. Tulishatumiaga mpaka vitambaa mpaka kanga za mama zetu huko migodini. Saa hizi tunatumia hela kufuta jasho babangu. Akafuta hivi na milioni akairusha kule dukani. Nikasema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana umenipa nini? Unitendee nini zaidi ya hapa? Ungetaka Mungu akupe nini? Gunia la chawa au kitu gani unatafuta kwa Mungu? Nasema Mungu, nikasema moja, nikaibeba, nikaisogeza kule chini ya shelf. Nikasema moja. Huku rohoni nafunga katika jina la Yesu, wasije wakakumbuka wakasema ni hela za kulipa. Mwingine alipomuona walitupa milioni 3 za jasho kwanza. Tumefanya kazi babangu, akaniambia angalia ngeu, angalia ngeu, mkono umepinda kweli huko hivi. Ambia angalia ngeu hii babangu, ni ngema ilipiga hapa baba. Mimi nafuta na hela kwanza jasho. Alafu akarusha kule 2, mwingine akarusha 3. Nasema katika Baba na Mwana na Roho Mtakatifu Mungu wasizikumbuke. Ninawafunga. Nikiangalia milioni 3 anasema pa tayari, tayari. Mwisho wakaniambia mmoja akatoa milioni 10, mwingine akatoa milioni 5, mwingine akatoa milioni 20, si mwingine akatoa milioni ngapi. Wakaniambia hela hizo hapo kwenye shelf, hatuhitaji change, tunataka nguo. Alafu nje ya duka langu palikuwa pana kioo. Hicho kioo ninacho mpaka nyumbani kwangu. Ukitaka nitakuonyesha, ninacho mpaka kesho nyumbani kwangu. Wakabaki pale kwenye kioo, wanajiangalia kwenye kioo, wanajiangalia, wanajiangalia. Mimi Mchaga, dakika 3, 3 minutes of favor, nguo nilikuwa nimeandika bei, nilichomoa vile vikaratasi. Kwa kweli kama kujiamini, najiamini na mimi niko sharp, yani mpaka hapo. Yani ndio kwa swala la kuwa sharp, najiamini babangu. Yani dakika 3 wamejiangalia kwenye kioo, hawajageuka mara mbili, duka lote nimeshaondoa karatasi zote. Nimeweka pembeni. Wasije wakasoma. Alafu si unajua wapambe balaa. Unajua pale dukani wamekuja vijana nini na nini. Nikaona hizi ngoma za hapa, wakija hawa vijana wa hapa Arusha na ninavyowajua, wataanza kuwasomea bei. Alafu watakwenda, nikasema hapa Bwana umenitendea. Nilikuwa naimba tu hapo saa hizo, nafungashia nguo. Nafungashia nguo za shilingi 70,000, 100,000, wao wanaona ni za milioni 10. Na alafu kadiri unavyomwambia hii ni milioni 2, anasema hiyo ndio habari babangu. Hii ni 700,000, yani niliwauzia shati moja la shilingi 3,000 kwa 700,000. Anasema hii ndio yenyewe sasa, hii ndio yenyewe baba. Andika kabisa. Sasa wananiambia eti niandike bei. Yaani kila nguo niandike. Sasa nashindwa kuandika, sijui kuandika mimi. Mie sijui kuandika bei. Bei ya Mirerani? Ah, Mama Mari tafadhali, nitake radhi. Niliandika price. Kadri unamwandikia bei ya juu, anafurahi anasema, hii naenda kuonyesha washikaji. Lazima ijulikane nikifika pale kambini. Sasa nikawaandikia bei sha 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 sha, kila mtu bei yake anayotaka. Mwingine ananiambia, bwana, hii unamwandikia bei, anakuambia, oh, ondoa hii. Kuna mmoja nilimwandikia si milioni 2, si milioni ngapi, suruali moja ilikuwa matata ni oh my God. Sikumbuki aina ile suruali oh my God, nitaikumbuka baadaye. Lakini nilipomwandikia ile akasema no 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 no. Ondoa hii price. Akaniongezea tena na milioni. Ananiambia andika hii hapa. Nikasema kwani kuandika ni shida jamani? Kuandika ni tatizo? Nikaandika, nikaandika. Kwa hiyo zile suruali zenye suspenders za jeans na corduroy nilikuwa nazo na makoti kama niliyovaa. Hii ndio viwalo vyangu mimi vya Arusha hivi. Ndio shughuli nilikuwa nayo. Vitu kama hivi, mikotikoti ya ngozi hivyo. Si mnaona nimependeza au nisogee karibu jamani? Haleluya. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Haleluya. Kwa hiyo wakaandika, wakaandika, wakaandika. Wakasema tukifika pale lazima tukaonyeshe watu wanavaa nguo kwa risiti, kwamba hii usije ukaiona babangu ni ya hela kubwa, bei yake hii hapa. Mimi namshukuru Mungu, ninaomba. Nikaanza kuwafungashia mizigo yao kila mtu. Huku nikaanza kuimba kama mwenda wazimu. Bwana nasikia kwa umebarikiwe, nami nakuomba Nibariki na mimi, e Bwana ni fungu nililolipenda kuliko mafungu yote kwenye huo wimbo, nipitie ba. Kuna maneno mazito, nipitie baba yangu, yaani nipitie baba yangu. Ninaomba, ninawafunga sasa kwenye maombi, manake hapo ni Mchaga, yaani nina Roho Mtakatifu lakini nimechanganyika pia na futuristic, futurology. Wao wanajipangusa na milioni wanatupa, mimi nahitaji mabati. Yaani ni akili mbili tofauti. Kwa hiyo baadaye nikakusanya hela zangu, wakaondoka, nikabeba hela. Unaweza kupeleka hela nyingi namna hiyo benki ghafla siku hiyo. Nikaenda nikatafuta ndoo za mafuta nikajaza, nikaweka hela kwenye ndoo, nikabeba na chupa za chai nikanunua, nikaweka huko hela, nikaondoka. Tarehe 24, na ilikuwa jioni jioni, hata benki zimeshafungwa. Nikaenda nyumbani. Asubuhi yake tarehe 25 safari na hela, na mimi naumwa. Nikaenda kupaua nyumba baada ya Christmas, kila kitu na finishing yake, tukamaliza nyumba. Is there, ni nyumba ya kumbukumbu, ni library, ni nyumba ambayo tunaikumbuka kama museum yetu, iko nyumbani. Ndio nyumba ya mamangu hata leo. Kama saizi atakuwa ameshalala yule, kwa baridi ya moshi kashalala. Ndio huko alikolala saizi my mama. Lakini nataka kuzungumza hapa, nataka kuzungumza nini? Nataka kusema namna ambavyo kiherehere, kimushemushe, kimbunga cha fedha, kihoro cha fedha. Lazima uwe na akili ya kutawala fedha.